Jamhuri ya Kenya.
Ni katika ibada ya Jumapili ambapo Rais William Ruto alisema kuwa serikali yake itaangamiza ufisadi kikamilifu, akitoa onyo kali kwa tume ya mashamba NLC ambayo anasema imegeuzwa na kuwa kama soko ya mabwenyenye.
Ministry of Lands ndio itakuwa inafanya valuation ya mashamba, ndio tuhakikishe ya kwamba kila Mkenya analipwa pesa sawa na Mkenya mwenzake. And I want National Land Commission to listen to me very carefully. Kwa sababu pale kwa National Land Commission imekuwa soko. Mtu unaenda hapo unalipa pesa kidogo, shamba ya shilingi 100,000 inakuwa milioni 1. Mwingine anaenda pale kwa sababu hujatoa pesa, shamba yako ya milioni 1 inawekwa shilingi 100,000. Tunaelewana? That must stop. And it's not going to go forward.
Rais William Ruto amesema kuwa serikali ya handisheki iliharibu mipango iliyokuwa imepangwa na serikali ya Jubilee, akiwaahidi Wakenya kuwa serikali yake itahakikisha kuwa wanatekeleza miradi iliyopangwa.
Kati ya yale mambo ambayo ni lazima tutekeleze ni mambo mawili ambayo tulikuwa tumepanga kama serikali ya Jubilee, lakini wakati kisirani ya handshake ilikuja ikasambaratisha: mambo ya maji na mambo ya housing. Haya mambo mawili ni ya muhimu sana kwetu.
Ruto akiendelea na shinikizo lake la ushuru, akiwasihi Wakenya kuungana pamoja na kulipa ushuru ili miradi ya maendeleo itekelezwe.
Mmesema tuongeze mambo ya stima, tupange ajira ya watoto, mtanipatia pesa ya kufanya hiyo kazi? Si ndio? Si kila mtu atatoa kidogo kidogo, mtalipa ushuru ndio tufanye hii kazi yote hii. Hebu nione wanasema watalipa ushuru ndio nifanye hii kazi yote. Very good.
Naibu wa Rais Rigathi Gachagua akiendelea na mashambulizi yake kwa vyombo vya habari, akizitaka kuangazia ahadi ambazo Rais William Ruto ameweza kutekeleza.
Hawa watu marafiki zetu jana niliwaeleza walikuwa wameandika gazeti ya Broken Promises. Jana nikawapatia orodha mrefu, sijaona. Sasa nyinyi again, if you have time talk to your editors. Ile maneno tulimwambia jana pia mpate nafasi muweke ile hatujafanya, ile tumefanya, then the readers can compare and make a decision.
Viongozi waliohudhuria hafla hiyo wakiisihi wana upinzani kuipa serikali yao muda wa kutekeleza waliowaahidi Wakenya.
Watu ya Isiolo sasa muache maneno ya chama hii, chama hii, chama hii, chama hii. Watu waungane na governor, senator, wajumbe, tushikane watu wa Northern Kenya wote.
Wewe umekuwa rais very few months, na katika hiyo very few months you have done a lot for the Republic of Kenya. Number one, Mheshimiwa Rais, you broke the record in terms of hiring the highest number of teachers. You hired 35,000 teachers even before you read your first budget.
Rais Ruto alizungumza haya alipohudhuria ibada ya Jumapili iliyoandaliwa katika shule ya wavulana ya Isiolo.